Kiwango chako cha imani
Your dimension of faith
ndicho kiwango chako cha kujibiwa kwa maombi yako.
is the only dimension that for you.
Uelewa vizuri vizuri.
Do you understand? Do you understand?
Kuna matokeo utaweza kuyapata
There is result that you can never get
kama kiwango chako
if you have dimension of faith, it is small.
cha imani ni kidogo. Kuna mazingira yataweza kuondoka kwenye maisha yako kama kiwango chako cha imani ni kidogo.
There are some situation can never come out of you if your faith it is small.
Siku ya leo tunakwenda kumlilia Mungu, tumwambie Mungu tunaomba imani mpya, nguvu ya imani iliyokuwa mpya
Today we are going to cry before the Lord to tell God we need a new faith, the power of God that it is new,
ikawe sawasawa na amina yako,
and to be about your heart.
ikawe sawasawa na amina yako, ikawe sawasawa na amina yako, ikawe sawasawa na amina yako.
Amen. To be the same. To be the same about your amen.
Wacha niwasaidie kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Nini maana ya amina?
What is the meaning of amen?
Na iwe hivyo.
To be like that.
Sasa unaposema amina,
So when you say amen when you are weak, the way that you are speaking that amen, when you say that your weakness, and will never bring results to you.
the way unaposema ile amina, ukisema kinyonge nyonge haitakuwa na matokeo, lakini ukisema kwa ujasiri lazima itazalisha kitu ndani yako.
When you say it by power, and you just speak something to you.
Ndani ya neno amina ipo kitu kinachoitwa faith,
Inside amen, is there something called imani, faith.
imani. Narudia tena kusema ndani ya neno amina kuna kitu kinachoitwa imani.
I'm just repeating. Inside amen, there is something called faith.
Huwezi kusema amina kama ndani yako hakuna imani.
You cannot say faith if you don't believe.
Pasipo imani hakuna amina.
Without believing, there is no amen.
Jesuschrist. Ili iwepo imani,
In order to be having faith, then in order to have amen, you must have inside of you something called
ili iwepo amina, inabidi kuwepo ndani kuna kitu kinachoitwa imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana na yasionekana.
faith. Amen.
Imani.
Faith.
Jesus.
Yes.
Soma kile kitabu cha Waebrania
In the scripture, in the books of Hebrew 11, at the first verse,
11 mstari wa kwanza. Orima sifele kanosi kaparadia.